Hola.
Simba Sport Club tayari wamekwisha mtangaza mchezaji wao watatu katika dirisha hili kubwa la usajili kuhakikisha kwamba wanaimarisha kikosi chao na kuhakikisha kwamba mwakani wasiwe na cha kupoteza. Wanataka kuchukua ubingwa na ikiwezekana pia katika kombe la Afrika waweze kufika mbali, yani kombe la African Champions League, ambapo pia wamo katika hatua hizo ambazo wao watatia hatua ya pili. Sasa wamemsajili mchezaji wa tatu ambaye anaitwa Nasoro Kapama, ambaye mchezaji ambaye amempa mkataba wa miaka miwili sasa kutumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Nasoro Kapama tayari ameshatambulishwa rasmi katika klabu hiyo ya Simba. Unaweza kaenda katika official page yao utaona kile ambacho wao wamekiandika. Kwa hivyo Nasoro Kapama sasa ni mchezaji wa Simba rasmi na atakwenda kutumikia klabu hiyo kwa muda wa miaka miwili. Baada ya kumtambulisha Habibu Kiombo, sasa Simba amemtambulisha Kapama rasmi katika kikosi chao hicho, ambapo sasa ni kusubiri kuona matunda yake mchezaji huyu Nasoro Kapama, ambapo tayari amekwisha kutambulika. Kwa hiyo inafanya jumla ya wachezaji watatu ambao tayari Simba amekwisha kuwasajili. Mchezaji wa kwanza amemsajili Moses Phiri kutoka Zambia. Mchezaji wa pili Simba wao wamemtambulisha Habibu Kiombo, na sasa amekwenda kumtambulisha huyu Moses Nasoro Kapama. Kwa hivyo kufanya jumla idadi ya wachezaji watatu ambao Simba imetaka kuwasajili. Simba ina mpango wa kumsajili mchezaji pia Nasoro ina mpango wa kumsajili mchezaji kama Ngoma Have ambao pia huyu mchezaji kutoka kule nchini Senegal. Lakini pia Simba imekwisha kumtambulisha Victor Akpan. Victor Akpan tayari ametambulishwa kutoka timu ya Coast. Alafu pia Habibu Kiombo naye amekwisha kutambulishwa. Kwa hivyo sasa Simba imekwenda tayari inakwenda kutambulisha mchezaji wa nne. Kumlazi hapo mwanzo nilisema mchezaji wa tatu, lakini katika taratibu ambazo naziangalia hapa takwimu zangu ni kwamba Simba imetambulisha mchezaji wake wa nne. Mchezaji wa kwanza kumtambulisha ni Moses Phiri kutoka Zambia. Mchezaji wa pili ni Habibu Kiombo, huyu naye ametambulishwa kutoka Singida Big Star, lakini huyu alikuwa anachezea klabu ya Mbeya Kwanza ambayo imeshuka daraja. Mchezaji mwingine ambaye ametambulisha Simba baada ya Habibu Kiombo ndio huyu sasa huyu Nasoro Kapama. Nasoro Kapama ametambulishwa rasmi kuwa mchezaji wa Simba. Kwa hivyo kufanya sasa wachezaji wa kimataifa wawili na wachezaji wa ndani ambao wameshatambulishwa na kusajiliwa Simba wawili. Mchezaji kimataifa ni Moses Phiri ambaye kutoka Zambia, na mchezaji mwingine ni Victor Akpan ambaye naye mchezaji wa kimataifa. Kwa hivyo tayari kufanya wachezaji wa kimataifa wawili. Pia wachezaji wa nyumbani Nasoro Kapama ambaye ametambulishwa leo na Habibu Kiombo ambaye naye ni Mtanzania ametambulishwa rasmi leo. Na Victor Akpan yeye alikuwa anachezea klabu ya Coastal Union na amejiunga na klabu ya Simba kwa mkataba miaka miwili. Moses Phiri ametoka kule nchini Zambia, alikuwa anachezea klabu ya Zanaco na sasa amejiunga na klabu ya Simba. Ni mchezaji wa kwanza kutambulishwa, lakini mchezaji mwingine ni Habibu Kiombo naye kutoka klabu ya, kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, alikuwa amesajiliwa na Singida Big Stars. Sasa bado wachezaji wengine ambao Simba inataka kuwasajili wa kimataifa. Mchezaji ambaye bado anaweza kumsajili ni Augustino Accra. Mchezaji mwingine ni Kasesari, huyu ana Kasesari Manzoki, na mwingine ni Ngomo Havo. Hawa ni wachezaji ambao wanatajwa sana katika vyombo vya habari mbalimbali huenda wakasajiliwa na klabu ya Simba. Lakini sasa wachezaji ambao wametambulishwa rasmi wa kimataifa ni Moses Phiri pamoja na Victor Akpan. Moses Phiri kutoka Zambia na Victor Akpan kutoka nchini Nigeria ambao tayari wao wamekwisha kutambulishwa. Kwa hiyo bado mtu kama Augustino Accra, kuna Sasere Manzoki na Ngome Hove ambao hawa wachezaji nao wazuri sana, lakini bado ni tetesi tu, lakini bado hajatambulishwa rasmi. Lakini Simba wao wameahidi kwamba kila siku watakuwa wanatambulisha mchezaji. Kwa hivyo kesho pia tutegemee kuona wakitambulisha mchezaji mwingine. Augustino Akrani huyu ni mchezaji kutoka Ghana, na Ngomo Have ni mchezaji kutoka Senegal, na Sesali huyu Manzoki na mchezaji wa kimataifa pia naye. Kwa hiyo tutakuletea hivi punde kwamba kutoka nchi gani, lakini ni mchezaji wa kimataifa. Kwa hiyo mpaka sasa ni wachezaji tu wawili kutoka kimataifa na wachezaji wawili kutoka ndani ya nchi. Kwa hiyo ni wachezaji wanne jumla ambao tayari Simba imekwisha kuwatambulisha. Tusubiri kuona dirisha la usajili linaendelea. Tuweze kuona pia kuna uwezekano pia Simba ikasafiri nao hawa wachezaji ambao imeshatambulisha katika ile pre-season ambapo watakwenda nchini Misri na kukutana na kocha wao mpya kuweza kuungana na kikosi kuweza kuangalia mapungufu ya kikosi hicho kabla ya msimu haujaanza. Kwa sasa tuna taarifa nyingine, tusubiri taarifa zingine zinazokujia hapa Real Media. Asante.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.